Sema kwamba una enjoy, nikakumbuka kuna ngoma moja ya Aslay ambayo na yenyewe anasema na enjoy na enjoy na nini na nini. Hivi Aslay yuko wapi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema walitamani sana Aslay angekuwa kwenye lebo ya WCB kama alivyo Mbosso, angekuwa mbali sana.
Kuna kuwa mbali kimziki, lakini maslahi huna.
Kuna kuwa mbali kimuziki afu maslahi hamna.
Yaani unakuwa juu unavuma kila kona, lakini hela wanachukua wengine.
Hela wanachukua wengine.
Hiyo ndio problem.
Ndio tafsiri ya kuwa chini ya lebo.
Yeah, kwa sababu kama alikuwa ya Motobendi akazulumiwa, wakazunguka ya Motobendi nchi nzima kwenye kampeni ilitoka milioni 500, alafu wakagewa milioni mbili mbili wakiwa wanne. Huyo Beka Title na nani mwingine mwenye sauti nene yule?
Nani kuna nani? Enoch Bella.
Enoch Bella, Mbosso na Aslay waliambulia milioni mbili mbili kwenye milioni 500.
Mbosso, Aslay.
Ndio Aslay akaleta mgomo kujitoa. Sasa unaponiambia ni WCB, wakati WCB huyo aliyemdhulumu ya Motobendi Said Fella. Alafu Said Fella yuko wapi?
WCB.
Sasa unaendaje tena?
Maisha yanabadilika lakini.
Unaendaje tena kule? Kwa hiyo
Sema kipaji cha Aslay ni kama kinapotea au kimepotea.
ya unajua kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja. Mimi nyimbo zangu toka 2006 huwa wapigi. Na kosa langu kusema kwamba mnatulipa hela ndogo. Wanakuja wakina Jalu, kina Fat Joe, wakina nani, tunaimba nao leaders kipindi kile. Lakini msanii unalipwa 500,000. Mimi na wacheza show, uniform, saluni, viatu, wacheza show wanahitaji. Bado tuweke kambi Jumatatu mpaka Ijumaa ya mazoezi, wanakuja kwangu. Transportation, usafiri wa kwenda na kurudi. Hakuna watu ambao lazima wazingatie kwenye chakula kama mcheza show. Sababu mcheza show anatumia energy.
Oh.
Unanielewa vizuri? Wacheza shows ni tofauti na sisi wasanii. Msanii mimi nashika tu mic pale. Unamwona hata Koffi Olomide, Koffi Olomide anaweza akapiga hata show atoki hata jasho. Anaunguruma tu. Lakini wanaokatika ni nani?
Wacheza show.
Kwa hiyo mcheza show anahitaji kula, iwe kwenye mazoezi iwe kwenye show. Amekula kabla kupanda jukwani. Ni lazima akishuka ale tena. So mimi nimekuwa na wacheza show, nilikuwa na waendo mpaka leo wacheza show wangu waga naambia hakuna hata show, hakuna show, kwa sababu the way nilivyokuwa na waendo. Alafu mimi nilikuwa na tabia kabla tujaenda kwenye show na walipa hapa hapa kwamba kama ni hela acha kwa watoto wako, kama ni hela acha kwenye familia yako. Mimi ninachotaka nini? Kazi. Sio mpaka baada ya kazi nikulipe. Ndio nilivyoishi na kina Mina Lushoro na kina nani. Kwa hiyo hiyo 500,000 mimi na wacheza show, nyimbo zangu ni za kuchezeka wanne.
Hey.
Show kipindi hicho mimi nawalipa 50,000 kila mmoja, 200,000. Kwa 500,000 mimi nabaki na shilingi ngapi? Bado mimi sijavaa. Bado nini? Hata milioni 1 haitoshi. Tatizo la Tanzania tunaumizwa sana kwenye show. Inaweza ikatoka milioni 10 lakini msanii akaambulia milioni 2 au milioni 1 kabisa, 9 wamechukua watu wasio na vipaji.
Akambulia patupu. Sasa hao wanaochukua lakini Dudu Baya hao wanaochukua sio.
Si ndio narudi kwenye hoja yako kwamba Aslay aende WCB anaweza kavuma ndani ya mwezi mzima mpaka Nigeria mpaka wapi? What you make.
Lakini unajua unapopata nafasi ya kutengeneza nyimbo.
Swala linakuja, ni bora mtu sikiliza, ni bora mtu wa kupromote mkataba huo wa miezi miwili.
Sasa kama sasa hivi unajua asikiki,
Sawa, uwe juu. Baada ya miezi miwili mkataba umeisha, tunaweza tukaongeza mkataba au tusiongeze. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili subiri basi, ndio inawezekana biashara inabadilika.
Sasa kuna mkataba wa miezi miwili kwa msanii.
Ndio maana sasa hivi hadi kwenye media hizi kubwa, sio kama zamani wewe Juma unaenda kuajiriwa EFM eti mkataba mwaka mmoja. Kina Maulidi Kitenge kesho unaweza ukashangaa yuko Wasafi, yuko EFM.
Ni mkataba wa short term.
Yes. Nashangaa kesho yuko Clouds. Kwa hiyo sasa hivi watu wameshaanza kuamka. Sio mkataba unanisainisha mkataba miaka 10 sio mingapi umenioa.
Miaka 10 unafia pale. Sasa kwa sababu unajua sio tu nakukatisha.
Unajua unanikatisha.
Nataka uelewe vizuri kwamba
Kwa hiyo ngoja kwenye miaka nani
mtu kuwa chini ya lebo, sawa, ina
sikiliza. Mimi niwe WCB labda mkataba miezi mitatu, si ndio?
Miezi mitatu kama kodi ya nyumba ya chumba.
Wanapushi nyimbo zangu mwezi mmoja. Alafu na kuwa nao shows, kwa sababu jukumu lao ni kutafuta show. Unajua wenzetu mbele, ukimwajiri manager au manager kwenye mkataba unasema sitakiwi kukaa weekend bila nini
Show.
Ndio maana unaona wasanii wote wakina Snoop Dogg, wakina Ja Rule, wakina wanakaa hawana album miaka 10, lakini wanapiga show kila siku. Unaona kina Ashanti, kina Toni Braxton, kina nani wanapiga show kila weekend. Hilo ni jukumu la meneja. Kwa hiyo meneja akikosa kazi na yeye hana chakula. Tanzania meneja ndio bosi. Hadi nguo anamnunulia msanii, hadi kiatu anamnunulia msanii.
Msanii hana kila kitu.
Hana kila kitu, pa kulala ni meneja.
Sasa turudi hapo kwa Aslay, kwa sababu mmoja kati ya kijana ambaye watu wengi wanatamani kuendelea kumuona akifanya muziki zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya ni Aslay. Unajua Aslay kipaji chake, mimi nakumbuka way back Aslay alikuwa anaachia ngoma kila siku afu zote ni hit.
Naelewa hakuna msanii namkubali kama Aslay.
Sasa tukibaki hapo, wewe unatoa hoja kama inawezekana basi afanye huo utaratibu, ingawa tunafahamu yuko kwenye chini ya lebo, lakini unahisi lebo kama WCB,
Walimtaka na mazungumzo walifanya, lakini sijui kilichotokea na kila kitu hakijaendelea.
kipaji cha Aslay unakizungumziaje?
Big talent, yuko talented, ni mwandishi mzuri, haandikiwi, anajua sana, anajua kuperform live, yani yuko full package.
Anajua sana.
Yeah.
Sasa kwenye nani yake yupo chini ya Sony Music Africa, na ni kampuni kubwa, si ndio? Ni lebo kubwa. Kwa namna ambavyo lebo ipo, tulisikia kuna kipindi Alikiba aliwahi kuondoka kule kwa sababu ya namna wanavyofanya kazi.
Alikuwepo na Kaya.
Namna wanavyofanya kazi unakuta ratiba zao ni ngumu sana, mara sijui utume nyimbo. Yaani process za kuachia wewe ngoma zinakuwa ni process ndefu sana. Diamond pia aliwahi kuzungumza kwamba alikuwa kwenye chini ya lebo fulani. Kwa hiyo alitaka kuachia ngoma yake kwa Masava, akamwambia hii ni hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta lebo kama hizi ni kubwa, unakuwa kwenye lebo kubwa lakini haupati kile ambacho unatakiwa kukipata. Kwa Aslay ni sahihi kuwepo hapa kwenye Sony?
Hapana, si hata Lunya amesaini Sony.
Na yeah, Young Lunya naye pia yuko Sony.
Sony, unajua Sony ni kampuni kubwa na zina branch kila bara.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hii Sony wanaosaini ni Sony Africa ambayo iko South Africa.
Yeah, Sony Africa.
Na unaposaini hata Rose Muhando ashawahi kusaini.
Maarufu kama Rockstar, si ndio? Rockstar Africa.
Rose Muhando.
Rose Muhando pia.
Yes, Sony ni Sony, Rockstar ni ya 7 Mosha.
Ni ya 7 ambaye ndo ana manage pia wasanii si.
Alikuwa na Alikiba, alishawahi kuwa na TID mwanzoni, akawa na Alikiba.
Oh, sawa sawa.
Ushanaelewa hiyo Rockstar na nani Ommy Dimpoz.
Yeah. Ommy Dimpoz.
Seven Mosha alishawahi kufanya kazi East Africa TV na Radio. Sasa hivi anaishi Nairobi.
Turudi hapo kwenye ni sahihi label kama hiyo, yani kwa mtu kama Aslay.
Kwa hiyo sababu kwanza ukisha sign hauendi kurekodi kwenye studio zao.
Okay.
Kama wewe ni Mtanzania utaendelea kurekodi na producer hapa hapa na producer wako.
Kubaki hapa hapa Tanzania. Kwa hamna kitu kinabadilika.
Ndio maana hata Nakaya alisema producer yake ni Dunga.
Oh.
Akaendelea na Dunga. So sasa ratiba ya jamaa wanaamua wao usikike wakati gani. Kwa hiyo Sony ya Afrika, Chris Brown yuko Sony pia, lakini ni Sony ya Marekani. Kuna Sony ya Europe, Ulaya. Kwa hiyo ziko, kuna Sony Asia. So hawa wana saini Afrika. So wanapanga wao. Unaweza ukawa unapeleka ngoma anakuambia sio. Unapeleka ngoma sio, unakaa tu. Shana. Sasa sijajua kama wana kipengele utakiwi kufanya performance au uendelee na performance.
Kwa sababu Aslay yani kimya sana.
Umeona? Kwa hiyo kama waliotangulia kusaini Sony hakuna progress yoyote, hakuna mafanikio yoyote, wewe utakuwaje leo ukasaini?
Kimya kimekuwa kingi. Changamoto.
Changamoto. Kwa hiyo pale kakosea njia.
So tunatamani tumuone akisema mikataba pia ni migumu sana kwa sababu ni muda mrefu toka ametangaza yuko Sony. So kwa hicho ambacho umekizungumza inamaanisha kwamba atoke kule.
Ya kwa mimi namshauri ni bwana mdogo, anahitaji maokoto.
Au ndo muziki kauacha. Unajua kuna time inafika unakuta maokoto unayo ya kutosha. Inabidi uachane na muziki.
Sijui walionao karibu ndio wanaweza wakazungumza hilo.
Sawa, wakati tunazungumza hapo nikakutana na comment fulani hivi nikasema hii lazima tutaidiscuss hapa. Umezungumza kuhusiana na kwamba unaweza ukawa na jina kubwa, unafanya shows mbalimbali, lakini mfukoni hamna kitu kutokana na lebo ambayo uko nayo. Labda lebo.
Vanessa ameshasema hicho kitu.
Yeah, sasa tubaki hapo.